Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa TVE, ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hii ni TVE Habari, ni kukaribisha kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara na masuala ya uchumi. Leo hii tunaye Godwin Mawanja katika biashara, na kwenye michezo na burudani mwanamichezo wetu Wahabi Limei yuko tayari kukuhabarisha masuala ya kimichezo. Ungana nasi mtazamaji hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu azindua taarifa ya tathmini utekelezaji wa afya kwa wote. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, wagombea waendelea kujinadi. Wadau wa sekta ya madini watakiwa kuendelea kuwekeza kwenye uongezaji thamani madini nchini. Wadau wa sekta ya madini watakiwa kuendelea kuwekeza kwenye uongezaji thamani madini nchini.
Mtazamaji, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali itasimamia na kutekeleza masuala yote yaliyoainishwa kwenye taarifa ya tathmini ya utekelezaji wa afya kwa wote na utayari wa kukabiliana na dharura. Zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Mohamed Jamal.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo leo Alhamisi alipofungua mkutano wa pamoja na mawaziri na viongozi wa juu wa Shirika la Afya Duniani kuhusu hali ya utekelezaji wa afya kwa wote na utayari wa kukabiliana na dharura nchini. Katika mkutano huo, Majaliwa amezindua taarifa ya tathmini ya utekelezaji wa afya kwa wote na utayari wa kukabiliana na dharura, ambapo amesema serikali itaweka mikakati madhubuti ya kushughulikia vipaumbele pendekezwa katika eneo la utawala, utendaji na rasilimali fedha. Aidha, amezitaka wizara, idara, taasisi na mamlaka ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli za vipaumbele kama zilivyoainishwa kwenye taarifa hiyo, kwa kuwa serikali imeanza maandalizi ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025.
Na taasisi zote za serikali na taasisi zote ambazo zinashughulikia sekta ya afya, chukueni tahadhari mapema kwa kufanya tathmini ili kudhibiti vihatarishi vyote ambavyo vinaweza kuleta madhara hapa nchini, na tupeane taarifa mapema. Na kila mmoja kwenye taasisi hizi na idara za umma au binafsi ziwajibike kamilifu katika kushughulikia dharura pindi zinapojitokeza. La pili, kwa kuwa serikali imeanza maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26, wizara, idara, taasisi na mamlaka za serikali za mitaa, tengeni bajeti kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza shughuli za vipaumbele kama vilivyobainishwa kulingana na maeneo yetu. Kama ambavyo nimeeleza, masuala ya afya yanahusu binadamu, wanyama na aina yoyote ile ya viumbe hai, na kila wizara inayogusa maeneo hayo, nenda mguse kwenye pango kazi na bajeti.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema kuwa mkutano huo ni moja ya juhudi za kuhakikisha serikali na jamii yote inashirikishwa ipasavyo katika utekelezaji wa afya kwa wote na utayari dhidi ya dharura.
Tumesha recruit wahudumu wa afya ya jamii 11,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndo watakaotusaidia kukabiliana kwa haraka na majanga yatakayotokea na hasa kule chini kabisa kwenye afya ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa tunawafundisha wawe tayari kuona dalili za milipuko ya magonjwa, wawe tayari kuona magonjwa yanayowakabili wananchi na hawana uelewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wengi wanaugua magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, magonjwa ya figo, pressure, lakini kwa sababu hawawezi kufika kwenye vituo vya afya kwa kutokutambua uelewa, wahudumu wetu wa afya ya msingi tutakwenda kuweka wahudumu wawili wa afya ya msingi katika kila mtaa kwenye mji, lakini katika kila kitongoji kwenye halmashauri zetu za wilaya.
Naye mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, Dr. Matshidiso Moeti amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye sekta ya afya nchini ambayo imeiwezesha Tanzania kuwa moja ya nchi kinara katika kukabiliana na majanga na magonjwa ya mlipuko.
Asante sana Mohamed Jamal na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Naam, tuanzie jijini Dar es Salaam mtazamaji, ambako waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Jerry Silaa amesema serikali itaendelea kusimamia na kulinda uhuru wa vyombo vya habari kwa kuzingatia wajibu na haki za Watanzania kupata taarifa sahihi, ikiwa ni utekelezaji wa 4R za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Waziri Silaa ambaye amekutana kufanya kikao na wadau wa habari nchini kupitia umoja wa kupata habari KORI, amesema serikali imeendelea kutekeleza fuara za rais kwa kuhakikisha vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru kwa kutambua mchango wa vyombo hivyo katika kutoa taarifa pamoja na ajira kwa makundi ya vijana.
Taifa pekee tulilonalo kama Watanzania. Lakini vile vile niendelee kurejea commitment ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote mnafahamu alipoingia madarakani, moja kati ya kazi za kwanza alizozifanya wiki mbili tu baada ya kuingia madarakani, alizifungulia online televisions ambazo zilikuwa zimefungiwa, alizirudishia leseni baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa. Si kwamba kufanya makosa, kisheria vilifanya makosa, lakini kwa busara yake, ustahimilivu wake, na hata mnavyoona anavyofanya kwenye sekta nyingine ikiwemo 4R zake, aliona ni vyema kila mtu akapata fursa ya kufanya kazi. Sasa vyombo hivi vya habari pamoja na mambo mengine ya kuhabarisha umma vile vile vinatoa ajira.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Habari nchini MCT na mwakilishi wa wadau wa kupata habari KORI, Bwana Ernest Sungura amesema kupitia kikao hicho wadau hao watamueleza waziri masuala muhimu ya kufanyia kazi ili kutekeleza haki ya kupata taarifa kwa haki.
Nadhani nyinyi wenyewe ndio wanahabari mnaotakiwa ku access information. Hilo swali unaloniuliza nilingepaswa kukuuliza wewe. Unapata changamoto yoyote katika kupata taarifa? Kwa sababu kama unapata changamoto, huo utakuwa ni mrejesho muhimu sana kwetu ili tujue kumbe tuna ajenda bado kuhusiana na sheria hiyo ya haki ya kupata taarifa.
Hamfanyi tafiti kujua hivyo?
Tunafanya tafiti, lakini tafiti zetu bado hazijaonyesha kama kuna changamoto yoyote. Sasa ndo naleta ombi kwenu, kama zipo zisemwe sasa, ikiwa ni sehemu ya utafiti wa aina hiyo.
Mtamwambia nini leo waziri kwa kikao chenu?
Tunakusudia kufahamiana kama nilivyotangulia kusema, na baada ya kufahamiana kumwambia tukutane tena kwa kikao kazi zaidi. Na katika kikao kazi yako maeneo mengi, hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnayajua.
Umoja huo ambao unaundwa na taasisi 16 kutoka vyombo vya habari nchini umekutana na waziri wa habari, ikiwa ni mara ya kwanza kwa waziri huyo kukutana na kufanya kikao na wadau wa habari nchini tangu ateuliwe kuwa waziri wa habari, ambapo kupitia kikao hicho wadau hao wanategemea kutoka na mipango na mikakati itakayolinda tasnia ya habari nchini.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mtazamaji, wakati wadau mbalimbali wakiendelea kujitokeza kusaidia zoezi la uokoaji pamoja na waathirika wa tukio la kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo, shule ya msingi na awali Brookside Academy imefika eneo la Kariakoo kutoa msaada na kuhamasisha jamii kusaidia.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukabidhi msaada huo wa vinywaji mbalimbali ikiwemo maji na juisi, mwakilishi wa Brookside Academy Mwalimu Allen Philemon Bernard amesema shule hiyo imeguswa na tukio hilo, hivyo imeona ni vyema kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita kwenye maokozi hayo.
Fika katika eneo la tukio hasa kwa ajili ya kutoa pole, lakini pia kutoa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kama maji na juisi kwa vikundi vya uokoaji ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia afa kubwa ambayo limeweza kutokea wafanyabiashara katika maeneo haya ya Kariakoo. Haswa tumefika eneo, tumeweza kuona kiupekee. Tunapenda kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameweza kuguswa na maafa makubwa haya ambayo yametokea. Zaidi napenda kutoa pole kwa familia zote ambazo zimeguswa, lakini jamii ya Tanzania pia, kwa maana hawa walikuwa wanachangia katika pato na maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunapenda kutoa pole kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi amewashukuru wadau wote wanaoshirikiana na serikali kwa kutoa misaada mbalimbali na amesisitiza msaada wa pesa taslimu uwekwe kwenye akaunti maalum ya maafa.
Tumekuwa tukitoa taarifa. Tunapenda tena kuwashukuru Watanzania wote kwa namna ambavyo wameendelea kutusaidia na kutushika mkono katika kuhakikisha kwamba jambo hili tunalikabili vizuri. Na Watanzania wameendelea kutoa michango yao kwa hali na mali, na hivyo tunashukuru sana. Wapo ambao wameleta vifaa, wapo ambao wameleta vyakula, wapo ambao wamejitolea nguvu kazi na kadhalika.
Hivyo wote tunawashukuru. Na ningependa pia kuendelea kufafanua kuhusiana na namba ya uchangiaji. Na leo kwa bahati nzuri, pamoja na ile akaunti ambayo tulikuwa tumeitaja, ambayo nitaitaja tena, lakini tumepata msaada mwingine wa kurahisisha namna ambavyo wananchi wanaweza kuchangia. Hivyo tutatoa control number, ambayo control number hiyo itawezesha kila mtu kuchangia kwenye ile akaunti ambayo tuliitoa.
Naye mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali mstaafu George Waitara, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TANAPA, ametoa pole kwa serikali ya Rais Dr. Samia kwa janga hilo lililotokea, ambapo TANAPA imechangia kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya kusaidia wahanga. Hadi sasa tukio hilo limesababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 86.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mtazamaji, tuungane na mwanahabari wetu Josephine Kaponya kutoka Dodoma, ambaye taarifa yake inaeleza kwamba katika kukabiliana na changamoto inayokabili watoto wenye mahitaji maalum shuleni, jamii imeshauriwa kushirikiana na wadau mbalimbali nchini kutatua matatizo wanayoyapitia watoto hao shuleni na katika jamii zinazowazunguka ili waweze kutimiza ndoto zao. Tuungane na mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Mtoto mwenye mahitaji maalum awapo shuleni anatakiwa kulelewa kwa kupata huduma tatu muhimu ikiwemo elimu, afya na msaada wa kisaikolojia na jamii.
Ikiwa ni katika kutimiza miaka 24 ya utoaji huduma wa uimbaji wa nyimbo za Injili, hapa Rose Muhando amefika katika kijiji cha Membe, kata ya Membe, wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwa ajili ya kukabidhi msaada wa vitu mbalimbali katika kituo hiki.
Nimekuja kufanya kama agizo la Mungu, lakini pia nimefurahia kuja kufanya chochote hapa kwa watoto. Nimeleta taulo za kike, chakula, nimeleta vitu vya shule na vingine, na niahidi hapa kwenye vyombo vya habari mbele yenu kwamba yale yote yaliyosalia ambayo hawana ya msingi kabisa kuwasaidia kuishi, kusoma, nitayafanya na nitayatekeleza muda sio mrefu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha Safadi pamoja na watoto ambao wamekabidhiwa msaada huo wanazungumza haya.
Kwa nikaanza na watoto 4 na sasa huduma inahudumia watoto 94. Watoto hao kwa sasa wapo walioko chuo kikuu, kuna vyuo vya kati, kuna sekondari na shule ya msingi. Lakini wanaokaa kabisa kituoni ni watoto 32. Wengine wanapata mahitaji yao wakitokea nyumbani. Kimsingi tunazo changamoto za sehemu tofauti. Tukianza na Januari, tuna watoto ambao wanabidi waanze kidato cha kwanza wako 7. Na watoto hao wanahitaji mahitaji yao yote ili waweze kujiunga na shule. Kwa hiyo kuna machangamoto ya mahitaji ya shule ikiwepo daftari, sare, viatu na vile vitu vyote ambavyo ni msingi kwa ajili ya kuanza shule zao.
Wasiache kutusaidia na wasaidie watu wote wenye uhitaji ili waweze kutimiza ndoto zao. Maana ni wengi ambao hawafikii malengo yao kwa sababu ya mazingira, wengine hawana msaada kutoka sehemu yoyote. Lakini sisi tunamshukuru Mungu tumeweza kupata msaada kutoka kwenu.
Muendelee kufanya hivi, muwe na huo moyo, kwa sababu mama hajaangalia umaarufu wake na kila kitu alichonacho. Amesema kuna wanawahitaji pale, aende wakawasaidie. For the first time namuona mama hapa, sijawahi kumuona sehemu yoyote. Kwa hiyo ni kama tu Mungu ameweza kutenda muujiza kuweza kutufikia hapa na kuweza kutusaidia. So Mungu ambariki sana, aendelee kuwa na huo moyo kutusaidia changamoto zetu.
Utoaji wa msaada huo umeambatana na uzinduzi wa wimbo mpya wa mwimbaji huyo ambao umekwenda kwa jina la Nyumbani ni Nyumbani, ambao ameamua kuuzindua akiwa na watoto hao, na anasema kuwa hayo ni maono ambayo ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu kufanya jambo hilo akiwa na watoto wenye mahitaji maalum.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Membe, kata ya Membe, wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Josephine Kaponya, TVE.
Shukran sana Josephine na taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma. Kwingineko, walimu na wafanyakazi katika shule ya sekondari ya Meta iliyopo mkoani Mbeya inayomilikiwa na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM wamegoma kuendelea kufundisha pamoja na kusimamia mitihani inayoendelea katika shule hiyo, wakishinikiza kulipwa malimbikizo ya mishahara yao ambayo hawajalipwa kwa zaidi ya miaka mitatu. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Ikiwa ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kikiendelea na kampeni za kujinadi kwa wananchi wapewe ridhaa ya kuongoza katika ngazi ya serikali za mitaa, watumishi wa shule ya sekondari Meta inayomilikiwa na jumuiya ya wazazi CCM wanaeleza changamoto wanazokumbana nazo.
Tunaopitia sisi hapa ni vijana, walimu wengi tupo hapa, kuna wazee lakini pia tupo vijana sisi hapa.
Vijana tuna hali ngumu, vijana tunajitafuta ili tujenge familia zetu na future za baadaye, lakini hatuna hela, hatupati hela. Unaamka asubuhi unakuja kazini, unarudi hauna hela. Mtaani huaminiki. Mwenye nyumba anakudai kodi, hujalipa kodi, bili zipo mezani, maji, umeme unadaiwa. Nyumbani wanajua kijana ametoka nyumbani anajitafuta huko, anatafuta hela, lakini tunafanya kazi hatupewi hela. Changamoto si nini sehemu.
Tangu mwezi Julai mpaka hivi sasa hatujapata mishahara, na huu ni mwezi tunakwenda mwezi wa 5, hatuna chochote, na maisha yetu ni magumu, hali ni ngumu, ujaji wa kazini umekuwa ni mgumu, yani hali ni ngumu, yani tunashindwa cha kufanya, mtaani hatuaminiki, tunaonekana kama matapeli tu. Sasa na hiki chama chenyewe tunashindwa kuelewa, wanasema chama dume na nini, lakini hali ya wafanyakazi wa taasisi zao zimekuwa ngumu. Kila taasisi ya Chama cha Mapinduzi ukienda kwa sasa hivi kwenye shule zao za jumuiya, hali imekuwa inafanana kila sehemu.
Yaani tumekuwa ni watu sasa ambao hatuthaminiki, tumekuwa ni kama omba omba fulani hivi, jamii hawatuelewi, na tukirejea hata kwenye ndoa zetu tumeonekana sasa ni watu ambao yawezekana kama sisi wahenga, yawezekana kuwa tumekuwa na vinyumba vidogo ambavyo labda yawezekana mishahara tunapeleka huko, kumbe hatuna chochote.
Kwa upande wake, Christopher Mswima ambaye ni mtaaluma katika shule hiyo anaeleza hali ya kitaaluma kwa wanafunzi kutokana na uwepo wa mgomo huo.
Kwa namna ambavyo walimu walikuwa na mshikamano mkubwa mpaka dakika hii tunapoongea na ninyi, kilikuwa hakijaharibika chochote kwa upande wa wanafunzi. Na hata hii move wanafunzi walikuwa hawaijui kabisa. Ndio maana unaona kabisa kuna vitu vinaenda wanafunzi hawajui kabisa, walimu wamekuwa wakiingia madarasani, lakini kuanzia wiki hii ambapo tunaingia na kwenye mitihani ndio watu wamechoka kabisa, baada ya kuonekana kwamba hata wale waliosema kwamba ndio wamekuja kuchukua shule wameirudisha mikononi mwao, sasa wanakimbia, hawasemi chochote kwa habari ya maslahi ya wafanyakazi.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Nikushukuru sana Daniel. Mtazamaji, ni taarifa hiyo ya mwanahabari wetu kutoka mkoani Mbeya.